Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku, location inasoma Dar es Salaam, Tanzania.
Yep.
Ameweza kuposti bwana picha hapa akiwa yeye pamoja na mke wake Rishazim pamoja na Harmonize na Brianna,
Sawa. Yeye na mpenzi wake.
yeye na mpenzi wake. Kwa hapa ni ndoa na wapenzi.
Sawa. Na wapenzi ya mtu na mke wake, mtu na mpenzi wake. Sawa?
Okay. Mwijaku bwana ameposti hizi picha na kuja na kuongelea bwana hapa kitu ambacho naona kimepata comments nyingi sana kutoka kwa mashabiki tofauti tofauti na watu wanaomfuatilia Mwijaku, kwa sababu Mwijaku pia ni moja kati ya watu ambao wanaonekanaga kwamba wanakubali sana hii couple ya Harmonize na Brianna, wanaikubali sana na watu wanasema Brianna bwana anaendana sana na Harmonize kuliko Kajala, kwamba wote Kajala na Harmonize wote kama walikuwa wanene fulani hivi, lakini sasa hivi kwa vile Harmonize mnene alafu Brianna ni nyama ipo lakini si mnene sana, kwa wanasema mambo yameenda hivi vizuri, au sio?
Yeah, Harmonize. Harmonize. Okay. Okay. Sawa. Mambo yako sawa.
Sasa Mwijaku akaja akasemaje? Mwijaku akaja akasemaje? Anasema kwamba the best couples East and Central Africa kwa sasa.
Ni ya kwake Mwijaku na mke wake, lakini vile vile Harmonize na Biliana. Kwa hiyo unaona kama ndo best couple. Lakini Mwijaku ni kigeugeu, ni mtu ambaye kumbuka kipindi kile amefika Biliana na Harmonize. Aliweza kuandika makala ndefu sana ya kuweza kukamvia anamuoppose, anampinga pinga si ni nini vitu kama vile kwamba anaacha kacha si mara wa Afrika kuna wadada wazuri si nini unaenda wapi huko mbali vitu kama vile. Lakini asiwa anamsifia ni best couple. Sio mbaya kwa sababu ni msemaji wa Instagram, anabadilika badilika kila wakati.
Alimpondaga kumbe.
Yeah, mwanzoni pale aliandikaga makala kabisa anakosoa si nini nini tunaacha, anamwambia Harmonize kabisa kwamba unaacha ile kacha ya Mtanzania. So unajua Mwijaku anajifanyaga pia mwanaharakati, unaenda kutafuta huko nje mtu ambaye si mara humjui ndani zaidi, ufanye nini nini, mwisho wa siku kuja kutokea. Umeona? Anakuambia encyclopedia si ya mapenzi katika kitabu cha nini nini, akianza mambo yake yale na kusema kimeumana, tunasema tayari hapa tumeshakamatwa sasa.
Anasema ni bisha aje na hoja za msingi. Mwijaku na Harmonize anapiga aje na hoja za msingi.
Kwamba pinge. Sawa? Za msingi. Hivi best couple ilichukua nani kipindi kile cha Mahaba ni nini?
Best couple aisha sahau.
Ile ilitoka.
Mimi niona couple ambayo ilizungumziwa sana ni ya Gigy Money na Mo J, Wema na Diamond.
Okay. Sawa. Na wewe.
Hapa sasa kwamba haki kwa wanaopenda vichekesho, okay. Kwa sababu kwamba hatukupingi kaka, umeshinda, ila umesahau kuwa kapo yangu kaka imeshika namba 1 duniani. Kapo yangu mimi imeshika.
Namba 1. Sawa.
Ya mwingine akaja akasema kwamba ya Harmonize ndo kapo, ila wewe ni kama bosi na mlinzi wake.
Kwa mlinzi ni nani? Mlinzi ni Mwijaku.
Sana sio kile kitu.
Anapewa hela kwa mwanamke, analishwa na mwanamke, kila kitu na mwanamke. Okay. Lakini mke wake yule, hata kama mwanamke anahudumia sio mbaya. Tatizo nini kwani?
Sasa kwamba yani ukizaliwa Kigoma haswa kazura mimba, kama sio mpenda sifa basi utakuwa mbishi.
Kwa Mwijaku kwenye vyote yule mshikaji.
Akaja akasema ni wabishi alafu ni wachawi. Ndio maana Mwijaku alivyoenda kule na Alikiba nikamwambia watu wa Mombasa, Alikiba akitoka huku mambo yatakuwa mesha.
Nataka umeshaeleweka. Kwa maana yake huyo anajiita Amina anataka kutukazia na sasa ameenda kuisha kabisa.
Kesi ilishia wapi?
Kesi itakuwa ipo tu kwa chini chini, kwa sababu hata hadi kuja kutambulika kwamba kulikuwa kuna kesi siku zimeshapita, ilikuwa ni kutoka tarehe 10, watu wamekuja kupata taarifa tarehe 15 kwamba kuna kesi iko na hivi inaendelea. Kwa hiyo tarehe 25 imeshapita, sasa hivi tupo tunaongelea siku zimeshatembea nyingi zaidi. Kwa hiyo Nahisi kama walivyokuwa wanasema mahakama kwamba tutachukua maamuzi hata pasipokuwepo wewe, washachukua maamuzi tayari. Wameshampa ruksa, endelea na maisha yako mengine vitu kama vile. Kwa haina haja ya milioni 4.
Sema ni vile.
Wenyewe ndio watajua sasa wanaipataje hiyo pesa. Kwa sababu kama tutafanya maamuzi hata kama usipokuwepo wewe mwenyewe, basi huenda kuna vitu ambavyo wanajua kwamba kuna labda kuna vitu ambavyo mke wa Alikiba anavimiliki vya kwake Alikiba, kwa watakuwa tunachukua kule kule pesa. Hiyo milioni 4. Waende kwa hivyo.
Kwa sababu kwamba sijui hata huyo mkeo alikupendea nini jamani. Sasa kwamba yeye hapo alipo huyo mwanamke anajiona ni mke wa bosi.
Mke nani? Mke wa Mwijaku. Mke wa tajiri. Namna yeye anafahamu mume wake kwamba mume wangu kipato chake ni hiki, kwa mwezi labda anapata hata 500,000 au 700,000. Mimi kwa mwezi naingiza kiasi hiki cha pesa, kwa anakuwa anafahamu kila kitu.
Mwingine sasa kwamba alafu na hayo mapele ya ndevu pia huyu jamaa anaonekana ananuka mdomo.
Tunadharau jamani. Hatari sana. Sio poa jamani.
Mwingine akaja akasema kwamba mke naye sasa hayupo nyuma, vimiguu vyembamba kama mwiko, alafu anavaa vijinguo vifupi, anachekesha sana.
Maisha ya mtu hayo. Unatakiwa kumuingilia sana na kumfuatilia mwenzako. Kama ya kwako imekushinda, mwache mwenzako aishi vizuri.
Sasa kwamba walai huyu mwanamke mvumilivu mimi nisingeweza. Sasa kwamba ndio maana anaokolewa na Mwijaku. Kwa sababu kwamba hatubishani na machawa. Kuna watu wana watoto wakali na hawaposti wala nini. Anasema ukiona nyie mna posti posti, mjue mna mashaka na mapenzi yenu, hamjiamini kabisa yani.
Okay? Kwa maana unakuwa unamposti posti ili aamini kwamba unampenda au kwamba hujiamini na mpenzi wako kwamba nisipomposti ataniona simpendi.
Mwingine sasa kwamba kweli kaka Mwijaku, sisi 254 tunakubali. Tumekubali.
Umeipitisha.
Sasa kwamba sasa Mwijaku, hilo kovu linaua bendi.
Inamharibia ajali kazini hiyo.
Linaua bendi.
Maana siku hizi yeye ni mzee wa kofia tu, sehemu yote, sehemu alipo ni asipopiga kepu anapiga hata kibaragashia.
Sasa kwamba Wamuhila umenishinda tabia, hakuna anayebisha hapo.
Uko vizuri.
Kwa sababu kwamba hivi kama Konde ni mfupi balaa, huyo Demsi ndo andunje kabisa.
Kwa sababu Harmonize anaonekana mrefu kidogo.
Anamzidi mrefu kidogo, mrefu kidogo.
Alafu anakuta amevaa hata viatu vya mchuchumio.
Sasa kwamba mkeo anakupendea hayo mambo ya kujigamba.
Nataka fupi.
Inaonekana kabisa kaka. Kwa sababu laiti angekuwa yapende angekuwa ameshakwambia acha.
Sipendi ya mambo.